Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, shekhe mmoja kutoka Syria ametuma risala hii kwa kila aliyekuwa na huzuni na kila aliyekuwa katika mitihani. Anasema kwa kwanza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito upo wepesi. Hakika pamoja na uzito upo wepesi. Yaani ndani ya shida na uzito aliokuwa nao mtu, Mwenyezi Mungu humletea ishara ambayo yenye kumtia tamaa, matumaini ya kwamba kheri inakuja. Leo katika miji yetu, kama mnavyojua kila mtu kwamba tunaishi katika tabu, katika shida, katika ughali wa vitu, mambo kadha wa kadha yana uzito sana katika utekelezaji. Maisha kwa ujumla tunaona kama ni magumu sana. Anasema chukua hadhari sana, isije ukatoa neno katika mdomo wako wa kuwakatisha tamaa Waislamu wenzako kabisa. Usiseme jambo lolote kwa ubaya au kuonesha uzito na kuwafanya watu wachukie hata maisha. Isitoke neno mdomoni mwako kuwafanya watu kutokuwa na matumaini mema. Akasema kwamba hutuona hata neno moja katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lenye kueleza kwamba nini itakuja kuwa ni hali mbaya ya kutuonesha na kutokuwa na matumaini mema katika maisha. Jua kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia katika vita zaidi ya 60 kwa ujumla. Anasema neno hili nimelipenda, atashaum walidul kufr, yani kutokuwa na matumaini, pessimism ni kizazi cha kufr, ukafiri. Watafaulu walidu al-iman billah, na kuwa na matumaini mema, optimism, ni kizazi cha al-imanu billah, kumwamini Allah. Kwa hivyo ikiwa wewe mu'min, ina maana kwamba wewe siku zote una matumaini mema katika maisha yako. Na kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema la adwa wala tiyara inma yu'jibuni alfa'lu alhasan. Anasema la adwa, na hii adwa manake kama kwamba mtu ikitokezea jambo akasema hii nuksi inatokezea wenyewe. La, hakuna kitu chenye kutokezea kwa taathira yenyewe, ikiwa shetani, ikiwa nani kwa nani, lakini lazima liwe limetokana na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye mwenye kuamrisha kile jambo litokezee. La adwa wala tiyara, wala kuwa na nuksi, kila kitu kusema nuksi nuksi, bad omens. Inama yujibuni alfa'lu hasan, anachosema chenye kunifurahisha ni kile kitendo kuwa na mtu na matumaini mema katika kila jambo. Na atashaum, kufikiria kila kitu nuksi na jambo baya litatokezea, hili ni kizazi cha kufur. Na kama Allah anaposema katika sura Yusuf aya 87, wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirin, illa alqaumi alkafirun. Anasema wala usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, hakika hakuna yote anayekata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu ila kaumu ya makafiri. Ikiwa wewe ni muumini na unaamini Allah na unajua kwamba Allah ndiye msingi mwenye kukupa kila bishara njema, na kwa hivyo shetani ndiyo asli ya kila kitu kibaya na kufikiria ubaya na kuwa na nuksi katika maisha. Na mnasoma katika Qurani, inakwambia ni Qurani, shaitanu yaidukumul faqr, hakika shetani anakupeni ahadi kupata ufakiri. Ndio anakufanya na kutia maneno katika nafsi yako kwamba utasema bei inapanda, kila kitu sasa hivi inakuwa ghali, mkate bei yake ghali, sijui petroli inapanda bei, kila kitu katika vitu unavyovitumia wewe unaona shetani anakupalilia, anakutia maneno ili uone dhiki katika maisha yako kwamba kila kitu kinakwenda juu, kila kitu kitakuwa tabu, kitakuwa kina tabu. Na Waislamu wengi wanasema maneno haya kama kwamba mustakbal imo mikononi mwao. Tunasahau kabisa kwamba mustakbal iko Mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunajua kwamba haendi mtu katika kwenda kwake, hasiti mtu katika kusita kwake, ila yote katika amri ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tunajua kwamba tukichukua tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajaonekana mtume wakati wote ila yupo katika kutabasamu tu. Tuchukue kauli ya shetani tumfate shetani. Anayesema Allah kuhusu shetani, ashaitanu yaidukum alfaqr wa yaamurukum bilfahshai, shetani anakupelekeni katika ufakiri tu, anakuahidini kwamba kuna ufakiri na anakuamrisheni katika kufanya maovu. Lakini aya alafu nasema wallahu yaidukum maghfiratan minhu, Allah anakupeni ahadi kwamba atakupeni maghfira kutoka kwake, wa fadla na fadhila kutoka kwake. Allah ndio asas, ndio masdar ya fadl, masdar ya ataa, kila anachokupeni chote kutoka kwake. Anasema huyu shekhe, ukitizama aya inasema ni fa inna maa al-usri yusra, inna maa al-usri yusra, maia kuwa pamoja. Mwenyezi Mungu amejalia al-usri, dhiki na uzito, maa pamoja na yusri. Haiwezi kuwa usri iwe na yusri pamoja, kwa sababu kila moja ni kinyume cha mwenziwe. Shida na tabu na faraji na matumaini mema, baadaye yusri, uwepesi baadaye. La, ingelikuwa aya kwa mfano iseme fa inna ba'da al-usri yusra, baada ya dhiki na kuja yusri, uwepesi. Lakini maa, kwa nini? Lishiddati qurbiha, kwa vile namna ilivyokuwa yusri, wepesi uko karibu kabisa pamoja na ile dhiki yenyewe na uzito. Ndio akasema faina maa, iko pamoja, ili upate matumaini mema, upate kufurahi kwamba hakuna dhiki ila faraji kwa pamoja nayo. Akaeleza shida ya vita vya Badri vilivyokuwa wanataka kupigana katika dhiki na vita vya mwanzo, waumini wako kidogo wanaopambana na makafiri, halafu Mwenyezi Mungu ameleta baraka yake, ameleta wepesi, ameteremshia mvua, amewapa matumaini, amewapoza moyo. Kwa hivyo zikibadilika nyoyo zetu na hubadilika ataa ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Daima Mwenyezi Mungu anampa mu'min kile ambacho anachokiamini kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa. Kwa hivyo anamfanyia, anamletea faraji kwa haraka. Lakini nyoyo zikibadilika, Mwenyezi Mungu anakuachia nawe katika shida na dhiki kama upendavyo. Ukidhania mema kwa Allah anakupa mema. Mwenyezi Mungu anasema mimi niko katika husna dhann, dhana ya kila mtu, dhana njema.